Okay. Kama bado huja subscribe katika hii channel, nikukumbushe basi usubscribe kwa muda huu ili uweze kujipatia kila video ambayo tunakuwa tunaitoa katika hii channel, ikiwa lengo ni kusaidiana ili kila mtu aweze kufahamu haya masomo asikalili. Okay, basi leo tunaendelea na concept nyingine ama subtopic katika hii topic ya royalty, ambapo leo tunatizama sublessee. Sublessee ni kitu gani? Tuende pamoja tukatizame. Anasema sometimes the terms of the original lease may empower the lessee to sublet part of the land or mine to other person as a sub lessee. Kuna muda unakuta ile original lease, yule lessee ambaye amekuwa amepewa ile right ya kuchimba labda ni madini sehemu fulani, anaweza pia naye akatoa lease kwa mtu mwingine. Ina maana huyo mtu mwingine ambaye atakuwa anapewa hiyo lease, yeye atajulikana kama sublessee kwa sababu ana sublet. Lakini anasema it is usual that the term of agreement between A, ambaye A tunaashumu hapa kama vile ni original lessee, and B ambaye ni original lessor. Anasema sasa terms of agreement kati ya hawa watu wawili, original lessee wa kwanza na huyu lessor wa pili, anasema will be quite different to those of A ambaye ni original lessee and C ambaye ni sublessee. Yani concept hapa ipo kwamba huyu A yeye ni lessee, original lessee, lakini unakuta huyu B yeye ndo lessor. Kwa maana huyu B yeye hana information zozote kama endapo huyu A atasublet kwa mtu mwingine. Kwa maana kama A ataamua kusublet kwa mtu mwingine, ina maana itakuwa ni mkataba wao kama wao. Huyu B yeye anahitaji kile ambacho aliahidiana na A ndio kiletwe, ama ile royalty ambayo walikubaliana na A ndio hiyo hiyo inabidi iletwe. Kwa hiyo endapo kama A ataingia mkataba tena mwingine na C, basi hapa huyo B atakuwa yeye hana information zozote. Kwa anaendelea anasema the position of A. Sasa anasema position ya A endapo atasublet, atakodisha na yeye, inasema kwamba will be two fold, itakuwa ipo katika sehemu mbili. Ata play part mbili. Part ya kwanza atasema as lessee, ata play kama vile lessee. Kwa sababu gani? Paying royalty to B, kwa sababu itambidi yeye ndo awe mlipaji wa zile royalty kwa B. Lakini part ya pili ata play kama landlord kwa sababu ata receive royalties to C. Kwa hiyo tunaona huyu A yeye ni lessee, lakini anaweza aka apply part mbili, akawa lessee lakini pia aka receive, ama pia anaweza akawa lessor kwa huyu ambaye yeye ndo amemkodishia ambaye ni C. Kwa hiyo hapa ana play part mbili ingawa yeye ni lessee, lakini mwisho wa siku yeye ndo anabidi akalipe kile kiasi cha royalty kwa yule B ambaye ndo original lessor. Anasema first, as lessee A will prepare the following account. Kwa hapo tunaenda kutizama zile account ambazo huyu A anaenda kuziprepare, kwa sababu tumesema ana play part mbili. Kwa hiyo ana prepare kwanza royalty payable account. Hapa ana play part ya lessee kama lessee akiwa kama mkodishwaji na B. Kwa hiyo ataandaa royalty payable account, ambapo ni account tumeiona huko tangia tunaanza katika hii topic, ni royalty payable ama royalty account ya kawaida tu. Lakini ataandaa hii lessor au landlord account kama tulivyokuwa tunaandaa kama kawaida. Hii inasema ni the account of B, ile account ya yule landlord wake ambaye landlord tumesema hapa ni B. Lakini pia ataandaa short working recoverable account. Short working account tumeona katika maswali yote ambayo tumesolve hapo juu, tumeona short working account inavyofunguliwa. Hapa ana play part ya lessee. Sasa tukaangalie anapokuwa ana play part ya lessor, kwa sababu yeye pia amesublet, yani amemkodisha mtu mwingine. Anasema second, as landlord, ina maana A hapa sasa ipo kama landlord kwa sababu amesublet. Anasema will maintain the following account. Hapa pia kutakuwa kuna account zake nyingine ambazo anazifungua. Ya kwanza kabisa ni royalty receivable account. Atafungua hii royalty receivable account kuonyesha kwamba ana receive zile royalty kutoka kwa yule ambaye amesublet kwake ambaye ni C. Lakini atafungua account ya sub lessee ama yule C, account of C.
Akaunti yake itabidi aifungue, lakini pia atafungua royalty reserve account. Hii royalty reserve inasimama kama royalty short working account ile ya kawaida tu, lakini kwake huyu kwa sababu yeye ni landlord hapa, ameplay part ya landlord, kwa hiyo kwake itakuwa kama royalty reserve, kama reserve. Ikiwa reserve maana yake kwamba yule C muda wowote ile short working ana uwezo wa kuirecoup, na kama hataweza kuirecoup basi kwake yeye itakuwa ni loss. Lakini kwa huyu landlord yeye ataterm kama royalty reserve account. Haina tofauti sana na swali ambalo tunakuwa tumelisolve hapo katika vitabu vya landlord. Kwa hiyo anasema thus A will prepare two analytical tables in his books. Kwa hiyo huyu A sasa itabidi aandae vitabu, aandae hizi analytical tables hizi mbili. Kama tulivyoona kila swali ambalo tulikuwa tunalisolve tulikuwa tunatizama pale ama tulikuwa tunaanza na zile royalty chart kwanza ili kurahisisha katika kufanya maswali kule chini. Tulikuwa tunafungua royalty chart moja tu. Lakini sasa kwa kesi ya sub lessee inabidi tufungue mbili, na anayefungua hizi mbili ni huyu A tuliyomtolea mfano hapa, ambaye A ni lessee, original lessee, so yule aliyokodishiwa mara ya pili. A ni original lessee. Kwa hiyo atafungua hizi analytical table mbili, ambayo ya kwanza itakuwa ni table ambayo atacalculate zile royalty receivables zote atazionyesha, lakini table ya pili ataonyesha zile royalties payable to original landlord ambaye ni B. Kwa hapa anasema first analytical table for the calculation of the royalty payable to B and the second analytical table for calculation of royalty receivable from C. Kwa maelezo ndo kama hayo hapo.